Serikali, kila kitu anachofanya rais na watu wake na mawaziri, wakuu wa mikoa, wilaya, na watendaji wa kata au nini, kila kitu inachokifanya serikali kinakuathiri wewe mwananchi, aidha moja kwa moja au kinakuathiri sio moja kwa moja. Kila mtu hapo ukimuuliza kama ana hela, wote mmepigika hapa. Mnanifahamu? Wote mmepigika, au sio? Ukirusha hela hapa kwenda kwa mama yako, baba yako, ndugu yako gani, ukirusha hela tu wanakukata, au sio? Tozo. Tozo, au sio? Ukinunua umeme unalipa tozo na unalipa na nani ya nyumba, kodi ya kiwanja, hata kama umepanga tu. Wanaolipa kodi za viwanja huwa wenye nyumba, sio wapangaji. Sasa wewe mpangaji unalipia umeme, unanunua luku, unakatwa 10,000 au kiasi chochote kile, unaambiwa hii ni kodi ya kiwanja. Imekuathiri moja kwa moja. Unakatwa kodi ya mapato, unakatwa ushuru. Ukiweka nyanya chini wanakuja wanachukua ushuru. Ukiuza karanga unao. Matendo ya serikali yanakuathiri moja kwa moja, moja kwa moja. Serikali ndio inayotia watu umaskini. Mnanielewa? Mpaji sio Mungu. Maana tunapenda kumsingizia Mungu. Wanaiba hela zenu, wanawekeni mzigo wa kodi, huna chochote, huna upati chochote. Halafu wanaziiba, wanatajirika, halafu wanaandika magari yao mpaji Mungu. Wanawaambieni msiulize tumepataje, nendeni mkaombe kanisani au msikitini, manake mpaji ni Mungu. Mungu gani anayeruhusu wizi? Kwa hiyo tunapozungumza habari ya serikali, tunazungumza limnyama ambalo linakuumiza kila siku. Inawezekanaje mnalalamika leo Mabibo haina maji? Hii nchi ina mafuriko kila mahali. Inawezekanaje kusio na maji ya kunywa hapa? Inawezekanaje? Manake ni kwamba wameshindwa kazi. Maji hamna sio kwa sababu hakuna miundombinu, hapana. Hawapeleki hela kwa ajili ya maji yenu kwa sababu ndizo wanazozitajirikia wao. Mara ngapi wamezungumza juu ya miradi ya Dar es Salaam? Mara ngapi? Tangu kabla hata sijaenda bungeni 2010. Mradi mkubwa wa maji, tunatatua tatizo la maji Dar es Salaam. Sasa kwenye mafuriko haya mnalalamika nini? Hakuna maji. Kuna mahali nafikiri kwenye Biblia, ila mimi naifahamu kwa sababu aliimba Bob Marley. Alisema hivi, in the abundance of water the fool is thirsty. Kwenye wingi wa maji ni mjinga tu ndio anakuwa na kiu. Sasa iko kwenye maandiko matakatifu, najua msiniulize ni wapi, lakini naijua kwa sababu aliandika Bob, aliimba Bob Marley. Kwenye wingi wa maji ni mjinga tu anakuwa na kiu. Kwenye wingi wa maji wa nchi hii ni serikali ya wajinga tu inayoshindwa kutatua tatizo la maji. Mimi nilikuwa Namibia wiki 2 zilizopita. Namibia ni kame kuliko Dodoma na Singida kwetu. Ni kame kuliko Dodoma na Singida kwetu Namibia. Hakuna shida ya maji Namibia. Maji hayakatiki Namibia. Kwa sababu wana serikali yenye akili. In the abundance of water the fool is thirsty. Kwenye wingi wa maji ni mjinga anakuwa na kiu. Hatuna umeme, au sio? Nimeshangaa leo ni siku ya tatu nyumbani kwangu umeme haujakatika. Nimeshangaa. Yaani siku tatu zimepita umeme haujakatika. Mimi nimeona ajabu. Nimekaa Ubelgiji miaka 5. Sijawahi kuona hata siku moja umeme umekatika. Hata siku moja. Ikitokea umeme umekatika siku moja, serikali haipo. Lakini sisi umeme ukiwepo siku tatu tunashangaa. Serikali hii ya huyu mama na aliyemtangulia huyo anaitwa mwenda zake, wametuingiza kwenye deni. Wanasema wanataka kumaliza tatizo la umeme. Wametuingiza kwenye deni la zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 12. Bilioni 12 ni karibu shilingi trilioni 30. Wametuingiza kwenye deni la zaidi ya trilioni 30 shilingi. Wanasema wanajenga bwawa la umeme la kutumalizia shida ya umeme. Shida ya umeme imeisha. Mwaka fulani mnakumbuka, nyie si watu wa Ubungo, mnakumbuka habari ile ya Ubungo pale Symbion. Symbion wamelipwa, walikuwa wametushtaki, wanadai dola za Marekani milioni 566. Kwa umeme upi? Kwa umeme upi? Ile apitie ile Tegeta kule kwangu tumepigwa dola zaidi ya milioni 200 na kitu, na nyingine tumepigwa juzi juzi hapa tena dola milioni 148. Hizo 200 na ngapi ni zile za Kikwete za Tegeta Escrow walizoiba zile. Katika mazingira hayo umeme utapatikana? Kama kila anayekuja anakuja kuiba, umeme utakuja Mabibo? Maji yatakuja hapa? Kutakuwa na mahospitali na dawa hospitalini? Tendo la serikali, matendo ya watawala wetu yanatuathiri moja kwa moja. Yanakuathiri ukiwa mzee, yanakuathiri ukiwa mtoto mchanga, yanakuathiri ukiwa kijana, ukiwa mama, ukiwa baba. Yanaathari kwa kila mtu. Hilo deni la umeme mnajua mtakavyolilipa? Tozo, tozo, mafuta bei juu, kwa sababu inabidi waongeze kodi kwenye mafuta wapate hela ya kulipia hayo madeni. Kwa tozo kila mahali, kodi juu, nauli juu, bei ya chakula juu, mnalipa madeni ya serikali yenu. Sasa tuzungumzi trilioni 30 za hilo bwawa ambalo haijulikani litakamilika lini. Walituambia mwaka 2020 umepita. Wakatuambia 2021 umepita. Sasa hivi sijui wanasema lini.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari +255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.